Wasanii wote wa Mwanza mdomo sana, ndio maana hawapiti kwenye game. Wewe chukua hichi, wewe fuatilia hicho, umesoma, fuatilia mziki wa Mwanza, wanaimba vizuri tu na wako vizuri tu, fuatilia vizuri. Okay, tutoe mfano bora hapa, ni msanii gani wa Mwanza ambaye tunaweza tukasema hapa tunaweza tukamweka kwenye 10 bora?
Sasa hivi Vanilla.
Eh. Hmm?
Vanilla.
Vanilla ndo nani?
Vanilla.
Vanilla yupi?
Alikiba.
Sasa Vanilla anajitafuta. Sawa, nazungumzia toka tuanze mziki. Si ndio bana? Ni msanii gani wa Mwanza ameleta mapinduzi Bongo Flava?
Kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi.
Sio kwa sasa hivi. Sio kwa sasa hivi tu. Nimekuambia hivi, toka mziki wa Tanzania uanzishwe au toka tupate uhuru, ni msanii gani wa mkoa wa Mwanza alileta mapinduzi kwenye mziki wa Bongo Flava? Tajia hapo. Nani?
Wakati Baraka alitaka kuja fulani hivi.
Nani? Baraka maana yake ameshapotea tayari kwenye game, nakwambia hapa. Huyo kashapepea kwenye game. Si ndio bana? Muda yani Baraka kitambo kashapepea. Na Baraka amepepea kwa sababu ya kamdomo. Sawa? Baraka alikuwa anashikwa mkono sana na Alikiba. Unakumbuka Baraka ilifika kipindi alisainiwa na Rockstar. Kwa sababu ya nani unajua? Alikiba.
Kwa sababu Kikiba.
Yes. Umeelewa sijui? Na ndio maana wakapiga goma moja hivi, vumilia sijui nini ile nakupenda nini ne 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 ne. Unaipata ile goma. Kwa hiyo kipindi kile Alikiba alishamkamata Dogo, na Dogo alikuwa moto ujue. Unajua alifeli wapi?
Sema anaweza kushindana na
Baada ya hapo Alikiba nakumbuka mara ya mwisho alikuwa Uingereza ile. Si ndio bana? Akasikia ule utumbo alioongea ule mtoto, mashabiki wote wa Alikiba walimjia juu yule Dogo. Umesoma sijui? Mwisho wa siku hakuchukua hata miezi miwili anapigwa chini. Mpaka sasa hivi mimi sisikia nyimbo yake, sijui anaishi wapi, sijui yuko wapi. Mara mwisho nimeona post yake kwa Mwanza na wazee. Safi kabisa, kama anakaa na wazee sasa hivi analea wazee sio mbaya. Lakini Baraka kama anaongea kwamba eti Harmonize ni msanii mdogo hivi, alikuwa ameshashiba au alikuwa na njaa? Inawezekana unajua sometimes hao wasanii wetu wa zamani na sasa hivi njaa unajua. Mipango sasa hivi hawana. Si ndio bana? Alafu hivi vikamdomo hivi sometimes unajikuta hata ile vibokoboko kuungiwa miausho huyo. Umesoma sijui? Sasa sometimes unaweza kwa kaa umeshatulia zako sehemu, umeshakula vitu vyako, unakula.